Tukio jipya la kushangaza limetokea mkoani Morogoro ambapo mwanafunzi wa darasa la 7 kutoka shule ya msingi Mwenge, manispaa ya Morogoro, Faidhati Ibrahim Gadafi mwenye umri wa miaka 13 ameuawa kwa kukatwa mapanga na kaka yake aliyefahamika kwa jina la Shomari Malima ambaye ni mtoto wa mama yake mkubwa. Tukio hilo limetokea Februari 16 mwaka 2022 ambapo binti huyo akiwa nyumbani kwao mtaa wa Tambukarel, kata ya Kingolwira, manispaa ya Morogoro, huku sababu ikitajwa kuwa ni ugomvi wa kifamilia, ikielezwa kuwa wanagombania mali za urithi pamoja na masuala ya kishirikina. Akizungumzia tukio hilo, baba wa marehemu Ibrahim Gadafi amesema siku ya tukio alikuwa nyumbani na ilipofika majira ya saa 12 jioni, mtoto wake ambaye ni marehemu alimshauri amfuate mama yake ambaye wakati huo alikuwa shambani. Baada ya kuondoka saa chache baadaye, alipigiwa simu na kupewa taarifa kuwa mwanaye amejeruhiwa kwa kukatwa mapanga kichwani na kaka yake ambaye ni mtoto wa mama yake mkubwa.
Mimi naitwa Ibrahim Gadafi. Faidhati ni mwanangu. Faidhati jana mara ya mwisho kuonana naye nimetoka kibaruani, huwaga tuna mgodi wa kokoto huku Pangawe huku. Kaniambia Faidhati, baba mfuate mama mapema kwa sababu sisi dunia yenyewe imeharibika, mfuate mapema. Basi mimi nikachukua pikipiki nikaenda kumfuata kule. Kumfuata kwa sababu ni parefu kidogo. Mpaka saa 1 tukawa tunarudi. Ile saa 1 tunarudi tunapigiwa simu. Pigiwa simu, bwana mna taarifa yoyote? Na shemeji Cheka anaishi Dar es Salaam. Na taarifa yoyote? Nikamwambia taarifa gani? Shomari kaja anamsumbua mamake kule. Basi sisi tukajua labda anamsumbua mamake. Kumbe alivyotoka kule kwa mamake amsumbua mamake. Alafu kule ndo akaja huku. Kuja huku ndo akaanza kumkata mapanga, si mpaka tufikie hapa. Jirani yule pale kimbilia na nani akasikia sauti. Akasema, mbona Fai hana tabia ya kupiga kelele? Mbona msikia kelele? Akapiga kelele mbili tu. Mama, mama. Umeona? Yule jirani atoke kule aje huku. Na kwa sababu yule ni ndugu, yeye hakuwa watu na mashaka naye. Anamuona huyo anatoka. Kutoka yule jirani kwenda kuangalia anamkuta yule mtoto yuko chini. Amelala pa damu, yani sasa jamani huyo mtumiwa kaua, huyo akakimbia akatokomea huko. Watu wamejaribu kumtafuta usiku kucha hawakumuona. Ibidi kwa upelelezi polisi walikuja pale. Na wakamchukua mamake, wakamhoji. Akasema kweli huko alikuja, akanitukana matusi mengi mpaka mengine siwezi kuyataja. Akanikorofisha, oh mimi nataka kulala. Basi akafungua mlango, akamwambia fungua huo mlango wa nyuma. Akafungua mlango, anasema mwenyewe muingiza ndani. Muingiza ndani. Basi ndio imeishia hapo. Huyo mimi namuita shemeji yangu, yani mke wangu dada yake.
Na labda mna ugomvi wowote na huyo mtuhumiwa?
Hapana, hatuna ugomvi. Ila wenyewe labda kiundugu, labda mimi kwa sababu mimi mjengee sijui, labda kuna undugu, kuna undugu wao. Alikuwa anamsumbua mamake. Sasa mamake, yani mtumiwa mamake anaishi hapo. Kwa sababu mimi mke wangu ni mdogo, ni mamake mdogo wake yani.
Na alivyokuwa anamsumbua bibi, labda alikuwa anamwambia anahitaji nini hasa?
Kuna siku alimtamkiaga mwenyewe, anasema maongezi, anasema alimtamkiaga, wewe mama, mimi nitakuja kukua kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa sababu ya uchawi. Mtumiwa hajulikani anaishi wapi, ila mamake kabla jamii hapa alishaishi Ngerengere. Na polisi walivyomoja yule mama anasema kwamba yeye Ngerengere yule mtoto alifanyaga tukio, alimuua bibi mmoja kule kwa kumtuhumu hivyo hivyo uchawi.
Kwa majina naitwa Ramadhani Haruna, natokea shule ya msingi Mwenge. Faidhati tuliishi naye kwa upendo, ni mkarimu, kusema ukweli.
Na matokeo yake darasani yalikuwaje?
Matokeo yalikuwa vizuri, alikuwa na akili. Alikuwa kusema kweli hana roho mbaya. Kusema
Yeye alisema akiwa mkubwa alitarajia awe nani labda?
tumeupokea kwa huzuni na majonzi makubwa. Ila tunamtakia aende alale salama Kwa sababu ametutangulia.
Mnaomba nini serikali?
Tunaomba serikali ijitahidi kumtafuta mtuhumiwa. Faidhati wakati anasoma alituambia kwamba anahitaji awe daktari bingwa nchini, lakini hata hivyo alijitahidi kusema ukweli.
Mimi naitwa Shani Mazinda, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwenge, shule ambayo marehemu Faidhati ndio alikuwa anasoma. Faidhati alianza pale shuleni kuanzia darasa kwanza mpaka mwaka huu yupo darasa la 7. Maendeleo yake kwa kweli ni mazuri na hata tulikuwa tunamtegemea katika wanafunzi ambao watakaopata alama za A katika mtihani wa taifa. Na vile vile anashirikiana vizuri na wanafunzi wenzake na walimu, mcheshi. Kwa kweli tumeumia sana tulipopata hii taarifa, na vile vile wanafunzi wenzake nao hawajajisikia vizuri kabisa, wapo tu wanalia. Kwa hiyo tunasikitika, tunamwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Sawa, labda mtoto huyu alishawahi kutoa taarifa yoyote ya namna ambavyo wanaishi na familia yao?
Alikuwa anaongea tu kwamba wana matatizo na upande wa mamake mkubwa, na huyu kaka yake alikuwa anamtajataja, anasema kaka yake mkorofi kweli, lakini hakusikia, yani haikufikia hatua hiyo ambayo imefikia kuuana. Yani tu alikuwa anasema kuna matatizo kwenye familia, alikuwa anaongea na watoto wenzake. Na hii taarifa tumeipata kwa baadhi ya walimu ambao walikuwa wako karibu naye sana.
Kwa majina naitwa Bwana Juma Salum Multano, ni mwenyekiti wa mtaa wa Tambukarel, kata ya Kinguruila.
Labda taarifa za tukio hili ulizipataje?
Ya jana nilipigiwa simu kwenye majira kitu kama saa 1:30 hivi na msamaria mwema ambaye ni kijana hapa anaitwa Bwana Mdia. Akaniambia, bwana mwenyekiti, huku kuna shambulizi limetokea, kuna mtu amekatwa mapanga. Wapi? Akanipa maelekezo, ikabidi nichukue chombo nije katika eneo la tukio.
Na baada ya hapo ulifanya nini?
Baada ya pale nafikiri cha msingi nilikimbia kwanza polisi kwenda kuweka taarifa, then baada ya hapo tukakimbilia hospitali kwa ajili ya kuokoa uhai wa huyu kijana.
Na mmefanya nini sasa mpaka sasa hivi kuhakikisha ya kwamba mtuhumiwa anapatikana?
Kiukweli jana hili jambo lilileta taharuki kubwa. Na kama lilileta taharuki kubwa, kitu ambacho kilikuwa kimefanyika, vijana wote wa haya maeneo walikuja pamoja, tukaanza kufanya msako kila kona. Na tumefanya msako ule mpaka kitu kama saa 8, lakini bahati mbaya hatukufanikiwa kumuona aliyokuwa ameshukiwa. Kwa sababu kwanza tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye hatufanyi nini? Hatumjui. Kwa hiyo hilo inawezekana pia likawa ni sababu ambayo imeweza kupelekea sisi kufanya nini? Kutokumuona yule mtu. Lakini bado taratibu zinaendelea, tumepata taarifa huku na huku na bado tunaendelea kufuatilia kwa kina.
Ni tukio la ngapi ili kutokea katika mtaa wako?
Kwa kumbukumbu zangu hili toka mimi nimefika katika hili eneo, nafikiri sasa itakuwa ni tukio la pili au liko la kwanza ambalo ni kipindi cha nyuma kabla mimi sijakuwa kiongozi. Hilo lilikuwa ni baina ya mtu ambaye alikuwa amefanya tukio alafu akaja akafanya mauaji ya askari polisi, lakini ni siku za nyuma. Kwa kipindi hiki hili ni tukio la kwanza.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.